Katika personal status kwanza kuna ndoa, kuna talaka, kuna kurithi, waswia, mtu anapofariki azikwe vipi, kafala, kuishi na mtoto, utaishi naye kitamaduni gani, kimila gani. Hizi zote za fall under personal status. Hiyo ni tafsiri yetu sisi. Lakini kwa vile mara nyingi pengine High Court huwa ina tafsiri kando na tafsiri yetu sisi. Cha kufanywa chengine ni kwamba hii Kadhi's Court Act ndio kitu rahisi cha kufanyiwa amendment, ili hawa drafters of the constitution, hawa walioandika katiba, kwanza tuambieni personal status
Ni kitu gani?
Kwa sababu sasa nyinyi mnatuweka katika hali ambayo kwamba sasa tutatatizika.
Na pia
mimi nikisema personal status ni kesi ya mtoto, huku nitaambiwa no, mtoto haingii.
Mtoto hahukumiwi kwa Kadhi's Court.
Ushasikia?
Naam.
Tukija Kiislamu, al-ahwalu shakhsiya, tuambiwa bado ni kesi za talaka, bado ni kesi za ndoa, bado ni kesi za mirathi, bado kesi za watoto, majukumu ya watoto. Ndivyo tunavyozitafsiri. Sasa lazima ipatikane amendment katika Kadhi's Court Act. Wa define personal status ni nini, ili tunapoingia kotini sasa kusiwe kuna mtafaruku.
Kabisa.
Watuambie personal status, watoto pia mtashughulikia, burial disputes mtashughulikia, kwa sababu kuna hili sasa la kwamba kadhi hana mamlaka. Hii nayo ni area nyingine ambayo kwamba ina utata mkubwa. Mtu yuweza akaja kotini, mathala Waislamu watakaungu wangeenda kwa kadhi, wasishtaki babake, waseme tu sisi tumekuja hapa, huyu ni Muislamu, huko mtaani hawataka ziko Kiislamu, huyu ni ushahidi, tupe oda tumzike Kiislamu.
Tuzike.
Kadhi angesikiza Waislamu peke yake na akawapa oda, angeambiwa mfanye ubaguzi.
Ndio kabisa.
Akiwaalika familia ambayo kwamba si Waislamu, hana jurisdiction.
Watasema sisi hatutaki kuamuliwa pale.
Kwa sababu ni kwamba ukiwa utatoa amri kabla ya kuwahusisha, utaambiwa kwa nini hukuwahusisha, ilikuwa ni haki wahusishe.
Ndio.
Ukiwahusisha you have no jurisdiction. Sasa ushaona area kama hii.
Ndio.
Sababu haya ni masala ambayo kwamba tuwaachia mawakili, wanasiasa, wabunge, yani vitu vyatakana viwekwe wazi ili kuepuka mzozo mbeleni.
Yafaa yaangaliwe. Viwe clear.